Jina ni Kelvin Keabu Hasio, ambapo mimi ni director kwa hiyo Aladdin Concepts. Tumejitolea kama vijana viongozi kuendeleza mambo ya empowerment katika society. Hii summit tunajaribu kuileta kwa county kwa sababu vijana wamekosa kazi. Vijana wanalalamika kwamba wamesoma na hawawezi kupata kazi, ili hali kuna mambo mengine ambayo wanaweza kufanya ili wapate kazi. So kwa hii summit tunaleta mambo ya exhibition. Kuna watu ambao wanatoka kaunti zingine wanakuja kutuelezea jinsi ya kufuga nyuki. Kuna wale wanakuja kutuelezea jinsi ya kufuga kuku. Kuna wale wanakuja kutuelezea kupanda mboga za kienyeji. Unajua tumeletewa airport hapa karibu, lakini hakuna kitu ambacho kinatoka Kisumu kikienda Nairobi cha muhimu ambacho kinaweza leta pesa. Na Vihiga County inajulikana kuwa ni county ya kuproduce mboga ya kienyeji. Kwa nini tusiweze kuempower vijana waweze kufanya mboga ya kienyeji na iweze kuwa inapelekwa Nairobi, inafika Marikiti na inauzwa, inaleta pesa? Kuna mambo mengine kama kitunguu, kuna mambo mengine kama sukuma na mengine hata kama dairy. Majirani wetu hapa Nandi wanafanya mambo ya dairy. Hakuna tofauti ya environment ya Nandi na hapa Vihiga. Inawezekana kwamba tunaweza kufanya mambo ya dairy na collective responsibility. Na tunashukuru viongozi ambao wanaleta mambo kama ya SACCOS. Tunataka tukue na vijana wakuwe kwa SACCOS, lakini hawawezi kuwa kwa SACCO kama wajui maelezo ya kuweza kuingia katika SACCO. Tumeleta banks pia waweze kuja kueleza watu jinsi wanaweza kupata accounts zilizo bora kuanzisha biashara. Sababu sisi vijana tumekataa kuchukua kuregister kampuni, tumekataa kuregister NGOs na CBOs, na tuwe kukuwa na hii certificate ya AGPO ili mradi tuweze kupata hizi tenders. Na saa hizi serikali inasema kwamba counties, mashule, national institutions za serikali zipatiane 30% ya tenders kwa youth. So youth asiwe tu amesoma anaangalia kuandikwa awe mwalimu.
Kwa jina naitwa Ruth Mzembi kutoka Vihiga County. There are so many potentials we realize with our youth that are untapped. So we are encouraging our leaders to bring those youth on board so that they can help to build the future. Because when we talk of building the future, we are talking of investing in our youth. We have so many of our youth that have believed jobs like doing agriculture and these other generating incomes are dirty jobs. So we want actually to educate them. We want to let them realize that these are potentials that apart from the minimal office jobs that they talk about, there are so many other activities that this youth can engage in. And when engaging in these activities, there's so much that they can tap and they can use. They can utilize the resources that they have within the county and beyond to enrich themselves and also to enrich tomorrow. Because when we talk about youth empowerment, this is all about the pocket. We cannot say we are empowered when our pockets are empty. So we want this youth to come on board, we educate them, we help them venture into activities that will help them.
Kwa majina mimi naitwa Dominic Agesa Kavugwe. Mimi ni founder na director wa kikundi kinajiita VIED, Vihiga Youth Empowerment and Development Association. Tumekuja pamoja na consultancy inaita Aladdin Concept na tumekuwa na summit ambayo ilikuwa last year ambayo pia tunataka ikue hii mwaka. Hiyo summit inaongelea maneno kuhusu vijana, Youth Summit 2016 itafanyika katika Mbale Praise Center, na tulikuwa tumesema youth walipe facilitation fee, lakini kwa sababu tumeona youth hawana pesa, tumeamua kuongea na viongozi wetu ili waweze kuwa support waweze kukuja katika hiyo summit. Sasa tumeisongesha kuanzia tarehe 30 mpaka 15. Sasa itakuwa tarehe 15 hadi tarehe 16 Disemba 2016.